Hiyo siku 7 ninahakikisha hawa wamenitagia mayai, na hayo mayai ninakuja ninaweka hapa kwa hiyo chakula, hiyo waste naweka hapo, hiyo mayai inaanguliwa. Ikishaanguliwa, si nitakuwa nimeweka ndani ya net. Zikiangua zitakuja kuwa hawa sasa wadogo hawa rudogo kabisa. Ukiangalia kuna rudogo kabisa. Sasa ikiwa hivyo, si nitakuwa nimeweka ndani ya net. Kuna stages yenye hawa inzi watakuwa wamefikia. Hii stage kama hii ni stage imefikia kuwa inzi sasa.
Wanakuja, wanakuja, wanakuja. Poa kidogo.
Mwana Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Tazama, umetutoa umbali manyumbani mpaka tumefika hapa, tunasema ni asante. Tunapoenda kuanza exhibition hii, twalika uwepo wako, anza nasi na ukaonekane kwa kila kipindi. Kwa Kristo nimeomba na kuamini.
Kindly welcome. Wavelength ya microphone tafadhali haitafika hapa, si sawa? Haya, pendua hivi. Pendua hivi. Hii itakuwa station yetu ya kwanza exhibition. Kwa hivyo my friend, karibu. Saidia.
Anakuwa na ndoto. Anakuwa na ndoto katika maishani. Na kwa Kiingereza tunasema ni vision. Unapokuwa na hayo maono yako, unayaweka katika nafasi ambayo unataka utekeleze ama ufikishe hayo maono yako. Na hapa ni safari. Kwa hivyo ni safari ya kufikia hayo maono yako. Nataka nikuwe na ng'ombe wa maziwa, maziwa mazuri, nijenge nyumba ya kifahari. Hapa nina nyumba yangu ya nyasi, the institution yangu
Shikilia pale bwana.
ya nini ya sasa. Kwa hivyo vision yako ambayo utaiweka upande wa juu, kisha the present, wewe niko hapa sasa, nitaanza safari. Utachora barabara, safari ya kuanza kutembea. Upande wa juu ni opportunities, yani uwezo wako upande wa juu. Upande wa chini kuna challenges, yani changamoto katika maisha yako. Nao unajipanga, nataka vision yangu nifikie ama lengo langu kwa muda upi? Tuseme labda useme miaka 5 ama miaka 2, na wewe mwenyewe unagawa katika hizo nafasi. Nao kama nimesema ni miaka 5, mwaka wa kwanza nitafanya nini nifikie, niende mwaka wa pili, wa tatu mpaka wa 5, nitakuwa nimefikisha lengo langu lenye nilikuwa natarajia. Kwa hivyo wewe unakuwa na hayo mawazo katika maisha yako, alafu utaanza safari ya kuweza kutengeneza hii vision journey. Hii ni kitu, hii inaeleza yenye wako hapa. Unatakikana unachora, sio lazima uandike maneno. Sasa hii sio lazima uende shule, bora wewe unajua inamaanisha nini. Kama kwa mfano hapa tumejua hii ni mvua inanyesha mzuri. Labda pia kuna mvua mahali nimeiweka upande wa challenge, na nayo inanyesha na hailing stone ndio hii hapa chini. Kwa hivyo katika steps za kuweza kutengeneza hii vision journey, unaanza na vision vile nimesema, present situation yako niko hapa, opportunities ndio hizi juu, Challenges ziko chini. Target nimesema ya kwamba unajipatia sasa muda wa kufikia nini? Milestone hizi ni umejipanga hiyo miaka kivipi? Activities, shughuli ambazo unazifanya ili uweze kufikia lengo lako, vision journey yako. Asante sana.
Hii exhibition. So tunaenda kwa ile tent iko pale mwisho, penye mkono iko pale, tafadhali tuelekee huko.
Niko na my colleagues hapa, pengine wanaweza sema majina pia kwanza ndio tuendelee.
Yeah, jina langu ni Wamukota Osanya. Natoka Misikhu. Nimekuwa kwa agriculture kwa miaka mingi sasa, nimestaafu, nataka kuwa mkulima kama ninyi, na nina mbuzi wa maziwa sijawaleta hapa. Sasa na mbuzi 27, lakini after 2 years nataka niwe na 100. That is what I am. Mimi niko namna hivyo.
Nami naitwa Musa Ngao, nimekuwa kwa taaluma ya ufugaji ya mifugo, nimestaafu na mashauri ya upande wa kilimo ya kuleta faida. Mkulima wa ng'ombe ya maziwa sio nyingi za hizi, na ndizi na matunda. Na taaluma hii ndio yetu, tusomea mambo ya mifugo. Ndio maana tunatia sauti ya mkulima. Kwangu ukija kwangu nasema tu sauti ya mkulima. Kama uko town Bungoma mahali karibu inaitwa Pata Shop, hapo sema tu sauti ya mkulima, mtu wa baisikeli anakuleta kwako. Shilingi 20 tu peke yake unafika kwa sauti ya mkulima. Unajionea mwenyewe. Na mashauri tunapatikana. Lakini hata tuko na kikundi ya kushauri wakulima inaitwa Responsive Agriculture Solutions. Tunashauri wakulima kwa nyanja ya mifugo wote kuanzia kuku hadi ng'ombe ya maziwa na mbuzi na kondoo. Tunapeana mashauri kama hayo.
Sawa sawa. So mimi kwa majina naitwa Adala Alex. Nimetoka upande wa Vihiga, Emuhaya. Ukiangalia pale, hiyo ni shirika la Dairy Goat Association of Kenya. This is an association ile iko na breeders, wafugaji wa mbuzi za maziwa, na hili shirika la Dairy Goat Association of Kenya liko karibu Kenya nzima. Ofisi ya Vihiga iko Mbale, inasimamia Western Kenya, the whole of Western Kenya, Bungoma being part of it. So Bungoma, Trans Nzoia, tuko na Nandi, then Kisumu, Siaya, Vihiga, Kakamega. So ofisi kuu iko kule Vihiga Mbale. For the last 35 years. Na hiyo ndio imekuwa biashara yangu. Na kwa sababu leo we are talking about commercialization of the industry, nitachukua tu dakika chache kusema kitu kidogo. Ukitaka kufanya biashara yako vizuri, lazima uwe na records. Si namna hivyo? And that's where problems start with our farmers. Bungoma as a county, I'm sure so many dairy goats have been brought into this county. I'm aware, I've been part of the system. But what goes wrong ni uwekaji wa rekodi. And once you don't keep your records proper, you can't talk of being in business. So, sisi kama shirika la Dairy Goat Association of Kenya, we are extremely keen on issues of records and recording. And recording starts by simply kupeana ile mbuzi yako jina. Mbuzi yako lazima iwe na jina. Kama ni Simiyu, unapatia mbuzi yako jina Simiyu, si ndio? And then lazima ujue mbuzi yako ilizaliwa wakati gani, mama alikuwa anaitwa nani, baba alikuwa anaitwa nani. Ukishakuwa na hiyo information and you are a member of the Dairy Goat Association of Kenya, we come and give a number. Unaona hii machine? This machine is 100,000 shillings. This one. This is 100,000 shillings.
Ya Kenya.
Interestingly, wanaitwaje? This is 100,000 Kenya shillings.
A permanent number. Ukishaweka hii namba kwa masikio, it is until death. Hata mtu akiiba mbuzi yako unaweza ipata until death.
Ted.
So tunapeana hii namba. Kama utakuwa na uwezo wa kutumia hii, you can use this one. Hii inaitwa, nani anajua? Naona wewe. Ear tag. Wengine ear notch. Mwingine kumbe kuna watu hapa wanajua. Mwingine eh?
Walipiga karibu na darasa.
Ulisoma inaitwa nini?
Ear tag, kuna ear note.
Eh? Types of records. Si namna hiyo. So hii ndio huwa mnaona kwa masikio, si ndio? Unaweza andika jina ya mbuzi hapa Susana na kodi yako na unaweka kwa masikio ya mbuzi. Lakini ubaya wa hii, most of the goats wakati zinatembea zinapotea.
Sasa kushika.
Hata wale wametumia hizi kwa upande wa ng'ombe huwa zinapotea. So therefore mbuzi yako yule mbuzi wa kienyeji, wakati unasema tu mbuzi yangu inaitwa Simiyu, it qualifies kupata rekodi hii. Rekodi kama hii, sometimes we call it a pool ama original, si ndio? Ni ile mbuzi wako wa kienyeji. So wakati utapandisha huyu mbuzi wa kienyeji, na nimewacha kadi zingine kwa gari huko. Kuna kadi inakaa kama this one. This is which color? Inaitwa foundation. So mbuzi yako ile ya kienyeji ita graduate from white card wakati atazaa mtoto, si namna hivyo? So huyo mtoto anapewa yellow card. So that one we call it a foundation. You see now unaanza kuboresha because nikusema mwende mnunue mbuzi, mbuzi moja sahi ni 30,000, 35,000 Kenya shillings, mbuzi moja wa maziwa.
Faulu.
But we want to reach critical mass. Unaweza nunua mbuzi wako wa kienyeji 20, si ndio? Na ndume moja, si ndio? So ukifika hapa foundation, foundation ni kusema ile damu ya Mbukusu iko hapa 50 na damu ya mzungu ni 50, na ya Mbukusu ni 50.
50.
So baada ya huyu msichana kufika about 1 year, tunabadilisha ile ndume na atapanda huyu na anapata ile kiwango ya tatu inaitwa, mmesoma, inaitwa inaitwa, hey, mmesoma juzi, inaitwa intermediate.
Walipitia karibu darasa. Intermediate.
Intermediate katikati.
Yaani ya katikati.
Ukishapata intermediate tayari uko na mbuzi wako wa maziwa. You see, without necessarily kutafuta 30,000 unaenda kununua mbuzi.
Kwenda
Namna hiyo. Kule kwetu Bunyore tulienda kule Pokot na lori and I bought, you remember? We bought 100 ya kwanza, 100 local, and we only bought 2 bucks. Bucks ni ndume, si ndio? We introduced in 100 locals.
dume mbili.
So within a short time you could see that the impact is bigger than kwenda kununua mbuzi tano unapatia kikundi mbuzi tano, mbuzi wawili, mbuzi watatu. Si namna hivi. And then finally huyo mbuzi atagraduate to a color kama hii. Which color is this? Pink. You see, these are my goats. Like hii nilimname Ruto. Not Ruto the president really, but it's called Ruto. So wakati mbuzi yako inafika this stage, inapewa certificate. Inapewa nini? Certificate. Certificate of registration na Kenya Stud Book. Fikiria ziko nimeziacha huko kwa gari. Certificate. Fanya biashara yako vizuri. Oh yes. Ni wangapi wameshafika kiwango hiki? Najua mbuzi pia inakuwa na kitambulisho. This is certificate of registration. Once mbuzi yako imefika this stage, hata ukisema mbuzi yangu nauza shilingi 50,000 shillings, people will buy it because you can trace.
Amesajiliwa sasa.
You can trace the records. You can trace the ancestry records ya huyu mbuzi. So this is now a pedigree. Sio pure, inaitwa pedigree. So once mbuzi yako inafika pedigree, inakuja na zile ndume ambazo tunatumia kwa kuboresha ama kupandisha zile mbuzi zetu za kienyeji.
Sisi kama an association, we keep records in the whole country of all registered males. All registered males in the country, we keep the records. So nyinyi mkisema, "Oh, niko na ndume," nitakuuliza tu ndume yako ni namba gani? Then nimekupatia knockout, si ndio? We are not just using any other male. Wakati unachagua mbuzi mzuri for breeding, lazima utafute ile ndume ambayo iko reje. And you can call me, you can call your number, ulize niko na ndume namba fulani fulani, is it registered?
Sana. Nani?
Unaona huyu kwa mfano, there's one here called Obama. Obama inasema hii mashini ilipatia F11817, ilizaliwa 09, volume number LXX1 4440 na namba ya registration. This one, even if you go to Nakuru where we keep most of these records with the KLBA, utapata hii namba. You check in the system, unaona hii ndio. So sisi in summary, sisi kama associations, we do the following. One, tuna facilitate access to breeding stock. So the buyers and the sellers. Bungoma ikitaka kununua mbuzi, sisi ndio mama na baba wa mbuzi. Si namna hiyo? We facilitate access. Number two, we because of issues ya mandume, now that's the problem with the Bungoma County. Because of issues of the breeding male, we are keen on exchanging hizo mandume. Ndume ikimaliza about 1.5 years tunabadilisha, tunabadilisha. Si mnajua kwa nini? Ni nini sababu ni nini?
Inbreeding.
To avoid inbreeding. So we are keen on that. Number three, sisi ni trainers. Sisi ni trainers. We train wakulima right from the entire value chain, from supply of inputs mpaka wakati unanunua maziwa, maybe yogurt ama cheese kwa duka unaku.
Ufundishaji wa wakulima.
So sisi ni wataalamu. We train all the farmers along that value chain. And therefore, demand ya mbuzi is extremely high. In fact, I'm worried when this project picks up well, they have to be very keen on sourcing of the material, isn't it? Or else we need to start booking immediately, isn't it?
Production ya sources.
Because everybody anatafuta mbuzi. Only if you can confirm the records. Bila records inakuwa tu mbuzi ya maziwa ni mbuzi ya maziwa. Wewe huna anything, huna kadi, huna certificate, huna anything, huna number. So nafikiria kufika hapo, kama muko na maswali.
Nina swali.
Yes.
Niko na swali.
Yes.
Uliza.
Kuna AI ya mbuzi
Yes.
Iko.
AI tuko nayo.
Iko nayo saa hii.
Hata tuko na semen.
Iko saa hii mbegu hiyo iko ya AI.
Iko.
na service provider wanapatikana?
Yes. That's a very good question. Anybody from Bungoma County?
Sisi wote
AI service providers, I know saa hii kuna private na public sector.
In oh, got AI.
AI wako. I know the county government wako na staff wao wa AI na kuna private.
Yes, yes, yes.
Na sasa kwa maana I know kwa industry ya mbuzi saa hii wengi wenu hamna habari kwamba kuna mbegu kama hiyo ya kupitia kwa AI. Sasa those AI service providers might not have the semen until they link now to have that one. Lakini wako wanapatikana.
So tuko na mbegu like where I've come from in my office, nimesema office ina coordinate 8 counties. We have semen, tuko nayo. Kule tumetrain already AI service providers.
Ika AI service provider.
Ila bado swali.
So in summary, the services are available.
Are they available? Yes.
Yes.
Now through you, najua huko huko juu.
Yes. No, niko tu hapa Vihiga hapa.
No, anapatikana tu hapa.
Unasema according to the organization.
Yes.
Sasa service provider, why can't you give us some in our villages so that we know where to come?
We shall hold a discussion. I believe at the end of the day, we shall hold a discussion with the project, isn't it?
Yeah, okay.
If Bungoma County wants to grow like us, me, I have 40 dairy goats.
Yeah.
He has 30. You can see. If we want the Bungoma farmers to grow like us, eh? Like Sisi, then there will be need to hold a conversation.
Wanapeana mahali wanaitisha kwa mfano
We shall hold a dialogue with the Bungoma County, namna hivi, on the how, isn't it?
na hao watu.
We shall hold it.
Unajua kuna sehemu moja, kuna vijana wenu, your sons and daughters, wamesomea nyanja za veterinary services, certificates, diploma na degree levels.
Yes.
Lakini hawajaajiriwa anywhere. Those young men, young women with that knowledge and skills, wakati umeleta mahali kama hapa, alafu wanapewa that activity. Kuna wale wana participate in that industry kwamba can you conduct these sources ya kuleta, kwa maana kitu nakuanga tu shida ni kwamba nitatoa wapi, ni wenye kuhitaji hii service wako wapi?
Tunaongea maneno ya mbuzi, pia wewe uko na yako ya kienyeji na unatarajia kuboresha hiyo kike ya kienyeji na ukitumia na tumesema not any other male, lazima iwe male iko Na nimepeana mfano hii, like this one hii ni ya ndume yangu pia namuita Kalonzo.
Ndume registered.
Hizi zilikuwa Kalonzo. You can see Kalonzo na certificate yake. I named all my bucks the governors across wakina nani Ottichilo nani, so ziko in circulation. These bucks are in circulation. Oparanya niko na Oparanya, Kalonzo, Ruto, nani wote wako.
Na mnajua tu mifugo also hawakuji
So
Niko na swali.
nyumbani.
yes.
Unajua tu kwamba shida ambayo wakulima wetu tunaingia also, unataka kuleta mfugo wako, unafikia anakuja kufunga na kuomba. Anza na lishe. Kwa maana usilete mifugo kwa boma kufanana na wengine na huna lishe. That's why we are available for providing knowledge, skills.
That training na nini we reach the application.
Contact.
Yeah, through we tuko na wataalamu kabisa.
It is free, it's available.
Sisi ni wataalamu 35 years.
Taaluma hiyo kama Responsive Agriculture Solutions inapatikana for training people.
35 years in the sector. So just training farmers for the last 35 years.
Yeah.
Hiyo ni muda mrefu. Mimi nikianza kufundisha, yes.
Kuna swali hapa kidogo.
So, uliza.
Sasa
We have said
Uliza mama.
saa hii mimi nikiwa
the office that just a minute. The office ile ina coordinate Bungoma, ofisi iko wapi? Mbale. Sio hiyo, sio ofisi ya Vihiga County, ni ofisi ambayo ina coordinate the 8 counties.
No, region. The region.
So that's just a small coordinating office. But tumekuwa pia na few staff in Bungoma County.
Wako.
Unfortunately or fortunately, most of the staff come from that is
Ako Misikhu the one.
Bungoma East and West. That's East and West.
Yeah.
East and West. We have not had anybody from around here. Lakini kielekea East, West wako.
Mimi wakinipikia tu I normally give them ile wa west, wa east.
Yes. But nimesema we shall hold a conversation.
Ndio.
Nilikuwa hapa Bungoma 2009, 8 9 kama project coordinator wa Western Kenya Flood Mitigation, labda mwahi kusikia hiyo. Tukafikiria kuanzisha mambo ya dairy goats. Nikatuma Bwana Adala akaenda Meru akaleta mbuzi hapa Bungoma.
Kabisa. I remember the homes.
Yes, tunapoongea saa hii ni watu wachache sana wana hao mbuzi. Unaenda kwa mkulima na kuambia yule mbuzi nyama yake ni nzuri sana. Kuna akisema nyama yake ni nzuri sana, mbuzi amechinjwa, sivyo?
Hawa ni mchuruzi itaenda kwa.
Wakati nilitoka hapa nikarudi kwa ministry kufanya kazi, nikasema lazima niwe na mbuzi. That is why kati ya wale wachache I have 25 mbuzi 25 na nimeongeza wengine sijawaleta, watafika 30, but lengo langu ni 100 goats. Niwaambie hivyo. So yale ambayo anasema is talking from experience, na nilijuana na yeye wakati nilikuwa nafanya kwa huo mradi Vihiga, ndio tukaona ni vizuri tuwe na mbuzi wa maziwa, kwa sababu maziwa ya mbuzi inalingana, iko karibu sana na maziwa ya mwanadamu.
Yeah.
So unapokunywa maziwa ya mbuzi ni kama unanyonya, na mtoto anafurahia sana maziwa ya mama, sivyo? Tu maziwa ya mbuzi ina immune system, ina kinga.
Inaifanya kinga.
Na tena kuna wale ambao wakikunywa maziwa ya ng'ombe anahara, lakini sio ya mbuzi. Ukienda kwa shamba langu, ukija Misikhu, mimi ni mwenyeji, mimi mtu Bungoma, mtu kutoka Bungoma Bukusu, najua Saboti wako hapa. Mkija kwangu nitawaonyesha avocado ambayo nimepanda kutumia mbolea ya mbuzi. Mimi sina avocado wengi, sio na avocado nyingi.
Kamasafu kano ta. Kamasafu kano kabekho kwa wingi, elinga bunyasi, bunyasi ubonanga khambile kamasafu.
Na ndama kama ng'ombe kama inachukua muda gani ndio ipandwe?
Sasa hii inatengenezwa ni mashine iko.
Inategemea sasa na ng'ombe yenyewe. Kama ni hybrid, kuna zenye zinaanzanga kupata ndume kwa wiki, kwa 14 months.
14 months.
Kama breed za Asha. Kama umefanya maintenance mzuri, umelisha chakula vizuri, na hii ndama imekuwa kwa njia mzuri, iko na uwezo ya kupata ndume kwa miezi 14 na ikue na ndume, ikue, yani ng'ombe inakuwa na ndama pia inafanya nini? Inakuwa, zote siwe zinakuwa. Sasa jaribu kupeana madini ya kutosha, upeane chakula ya kutosha, nyasi iwe ya kutosha, alafu protein na minerals ziwe za kutosha, ili ng'ombe yako iweze kufika ile kutaka kupata ndume mapema. Sawa sawa. Kuna swali lingine?
Si ametoka ndani, ameenda. Sasa huyu ndiye amefikia sasa kuwa inzi mkubwa kama huyu. Hii ndio stage yake. Haya,
Ya maziwa ya mbuzi. Mashamba yanaendelea kuwa madogo madogo, utapata kwamba labda mahitaji ya kufuga ng'ombe wa maziwa yako juu, lakini ukipata nafasi kidogo na ufuge ng'ombe, ufuge mbuzi wa maziwa, bado utapata yale mahitaji yote.
ndio nakuja sasa. Hao inzi wazima hawa wakubwa hawa hawatumii chakula, wanatumia maji, na hiyo maji inaweza kuwa ni sugary. Napenda yani vitu smart smart, kama nyuki inakula vitu kama hizo hizo.
Na mbuzi wa maziwa, maziwa yake sio maziwa tu, maziwa yake tena ni dawa, lakini siwezi kusema hapa kwa sababu wengi wanajua mtanitafuta polepole.
Utapataje hizo vitu kama sugar sugar? Watermelon iko kwa maduka kwa soko zetu. Ukienda mahali wanauzia watermelon, unaweza pata huyu mtu ametupa.
Mimi ndio najua dawa ambayo iko ndani
Wewe okota, kuwa wazimu tu wakati huo na uokote.
ya mbuzi.
Ukishaokota unaleta na unawapatia.
Asali sio tamu tu, asali pia ni dawa.
Na kwa hiyo maji, unaona? Kwa hiyo maji huwezi mix kitu yeyote ingine.
Hata msisahau
Ama kama uko na asali, kwa mfano kama huyu asali, nime harvest labda asali, niko na hiyo machicha ya asali, masasara hiyo, si ndio?
Ukiona mimi nikiongea
Unachukua hiyo na unaweka hapo ndani. Pia hiyo itakimbia ikunywe hiyo sukari sukari hiyo. Ikikunywa hivyo na inazaa mayai. Mayai ndio si kubeba kwa sababu ilikuwa tayari imetani kuwa larvae kama hizi. Tumeelewana? Alafu hawa nao wanakuwa tu fed, wanalishwa tu na hata masiliokoho, hata mavi ya nguruwe. Mtu mwenye labda umefuga nguruwe, unaona hiyo uchafu, waste ya nguruwe, ukiipatia na hawa wanafurahia. Wakifurahia watakuwa nononono kama hawa, kama huyu. Unaona? Na usipowapea watakuwa doko rudoko rudoko sana. Inzi mmoja kama umemlisha vizuri, umempa vitu za sukari sukari hizo mzuri, inzi mmoja anakuzalia mayai 400. Zaidi ya mayai 400. Inzi mmoja anakuzalia zaidi ya mayai 400. Sasa kumaanisha ukiwa tuna inzi kama hawa wenye wako ndani hao na umewalisha vitu za sukari mzuri, uko na mayai ngapi? Mingi. Unaona? Sasa kama unataka wakishaweka mayai yao hapo, unaona ya kwamba ukichukua hayo mayai na unaenda kuuzia mtu, hiyo mayai gramu moja shilingi 1000. Gramu moja shilingi 1000. Na gramu ni kama hii, ni kama kakitu kama haka. Haka. Hiyo ni gramu. Sasa kumaanisha nikiwa na mayai kama hii mkebe moja nitakuwa na pesa ngapi? Yaani kumaanisha nini? Ninawaambia ukichikaza na hizi vitu you will be a millionaire.
Hiyo mayai sasa, huyo inzi tunamfuga aje huyu?
Huyu inzi vile nilikuambia unatengeneza net.
Unatengeneza net.
Hiyo net na unapika frame. Hiyo frame inakaa kama hii, ni miti, umesimamisha miti. Unaweka vijiti juu, unatengeneza. Sasa hiyo net inakuwa ndani ya hiyo frame. Wewe ukikuja unafungua tu zip yako na unaweka chakula yako hapo, unaipatia chakula na unaenda zako. Iko na less labor.
Oh. Oh, hizi nazo kuna mahali pia tumeweka sasa
Inakula chakula gani?
Yule mkulima asiyejiweza,
Unagawa yule mtu anakuja, njoo nikupe mzinga, unampa anabeba na nyuki.
yule mkulima kijana, yule mkulima mama,
Lakini usikumbuke tumechoma.
Haina
Ukichoma unachoma sawa, lakini kesho kuna wengine.
yule mkulima baba.
iko kama butterfly
Nyuki ana rule moja. Na rule ile, wewe kwenu, wewe ni kabila gani?
yenyewe na process na hiyo inakufa.
Mbukusu, si ndio? Kolosi.
Huyu inzi anamaliza siku 7, life span.
Mwamba wa mwecha mpaka so unaona kuko
Sasa tuseme nini? Asante sana.
Tunapoendelea na mafunzo yetu KEMCOP Transforming Rural Livelihood. Mradi huu inataka kubadilisha maisha yote.
Okay.
Kwa hivyo asante sana.
Neti ndio hiyo.
Madam.
Tupate kusemezana,
Kama ya choo.
tupate kuinua maisha ya wakulima wa mazao 8,481, ambao wengi wao ni wamama na wale vijana. Karibuni nyote, karibu, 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 karibu sana.
Thank you, Madam CPC. Kila mtu umekaribishwa. Tafadhali ukitembea kwa hizo meza jaribu kusoma kitu. There are so many, many exhibitions. Ukifika kwa hizo meza ujue itaweza kusaidia in one way or another. So tujaribu sana, usitoke hapo vile ulikuja, jaribu usome kitu.
Sasa tufanye ndio usipeane. Hapa ni rani inashinda inakula chakula usiku unalala huko. Hizi ni one way. Hii ni yetu ya maelezo ya hapa.
Na hakuna ingine ya kupea wakulima ili waende watengeneze.
Hii haina hapa. Chukua hizi measurement. Hii ndio measurement ya hii.
Unaona?
Mbuzi anahitaji chakula. Chakula gani mbuzi anakula? Hii nyasi ya kawaida, nyasi hay na matawi yenye tunapika pika huyo maziwa huyo atakula tu the same matawi na same chakula na akule maziwa. So ukitembea huko utapata kwani watakuelezea. Lakini mbuzi wa
Sasa hii kama ni
Hapa tuko na mbolea inajiita nano urea, inajiita nano urea, but ni urea yenye iko in liquid form. Sasa hii mbolea una apply kwa matawi za mimea yote. Unachukua hizi vijiko tatu
kwa barabara hapo junction ya kwenda Salala.
Inaserve mboga, maharagwe, miwa, mimea zote.
Tunajiita Western Kenyan.
Na hii
Hii ndio mzinga. Sasa mimi nikitaka ingine nipateko, naweza kutumia njia gani?
Kupata hii box. Sasa unanipa tu namba alafu nakuletea, tuna communicate alafu nakuletea penye huko. Hii ni super, hii ni
Buruda.
Much is it?
This one.
Lifespan?
Lifespan more than 10 years. Depends with the person.
But we see also water harvesting and the provision of water because of the climate change. So such stakeholders will be very important for us. Yeah, so that they, yeah, climate smart agriculture, they will not depend on rain in doing their whole life. Okay, thank you. All the farmers, like 20 chicks, just by this feed. Yes. Yeah.
Yes, tell us about what you are
Karibu sana, karibu sana. Tuna kwa majina naitwa Sara, huyu ni mwenzangu wa Farm Trust. Yeah, tuko na agrovet hapa kwa soko inaitwa Kilimo Hai Agrovet. So we have these products in the Agrovet to serve farmers. So kuna the poultry products ambazo tumeleta kidogo na pia the farm products kama madawa ya magonjwa na madawa pia ya mifugo, dip ya kuosha ng'ombe na vitamin ya kuboost. So tuko hapa kusaidia wakulima kwa
So we are fully engaged in promotion of dairy goats across the country, Bungoma County being one of them. But for purposes of today, we are looking at issues of records, which has been a bigger issue among our farmers.
Yes.
When you keep your records very well, you are likely to succeed in dairy. So if anything going wrong with the issues of recording, you will not be in business. So in summary, we are here purely for purposes of business.
I've heard of Dairy Goat Association of Kenya way back in 2019, 2018.
Yes.
Yeah, we had what we call there was an organization that used to fund various value chains, and we had the Njaa Marufuku Kenya, NMK.
Kando.
Yeah, so and so that you have farmers who are encouraging dairy goat keeping.
Yeah.
So here in Bungoma, how many of those dairy goat farmers are there?
We could have close to 280.
280.
No, 20 groups in Bungoma County.
20.
It's about 20. Most of them are concentrated in west and east, and then parts of Kimaeti. Yeah, the other areas is like they aren't joined us.
Are you already selling goat milk or not yet?
We are selling.
Ku avoid zile metabolic challenges zinapata ng'ombe wetu. Tumewaambia mambo ya ufugaji wa kuku, hasa sana indigenous chicken, challenges za indigenous chicken, alafu how we can overcome those challenges. Alafu ile proper practices za indigenous chicken na pia advantages ya indigenous chicken na vile tunaweza kuambia more advantages yenye
Calliandra,
Calliandra calothasus. Okay. Yeah, it's called Calliandra calothasus.
Sesbania,
Yes.
Desmodium,
Yeah, this one.
Camelo hybrid grass, Brachiaria family, crude protein 18 to 21%. Panicum, crude protein 18 to 21%, Brachiaria family, maturity 2 months. Super Napier.
Wow, wapi asali?
Asante
Nauzaje hii mpaka nitanunua?
Karibu sana.
Mimi nataka, oh, this is
Oh, you may produce it from your farm.
Yeah, this is from my farm. I have 120 beehives, fully occupied.
Oh, which place I want to visit?
That is
Yes, asante sana. Hizi niletea
Even our main office is
I know agriculture in Kisumu County.
Nasema wakulima mkono mketi mheshimiwa katika kote kote.
What
Kama utatembelea vibanda zote, karibu sana.
You can come up with this feeder you can learn technology. And this is a portable house. Farmers who are within even towns can design such a structure and raise their chicken. Yes.
Haya.
Yes. Inova the Victory Stores Agrovet. Iko Musikoma Junction, Lugari sub county hapa Bungoma. Tunadili na kila aina ya mimea, kila aina ya mbolea kwa wakulima wetu wa chakula ya kuku. Chakula, lakini wakulima wetu wamefurahia, wako na number one, tuko na Baraka Fertilizers. Hii ni mbolea ambayo inatumika, it's a planting fertilizer. Inatumika kupanda viazi, that's the NPK ratio.
Unaona mnang'ara. Ona vile wameng'ara. Yes. Kiminini. So they are manufacturers of rice.
Na hii kit
Commercialization.
Unatengeneza?
Hapana, hii
Tunanunua.
Also we provide.
Green kabisa kwa nyuki.
So pale unajihusisha na nini sana sana? Hapo hapo ndegalo kiasi tu.
Then hii ndio pupa, pupa ndio hii. Alafu tena adult. Sasa hizi larva tunalisha kuku wetu pia hao. Alafu unaweza kutumia hata hizi machicha, hiyo zinafanya vizuri. Alafu tena unaweza tumia avocado, zinafanya vizuri. Alternatively, badala ya kununua hivi vyakula vya duka. Ndio sasa wakulima tulishe kuku zetu zikuwe na afya, ukiziona ndio hizo improved kienyeji. Hata kuna mayai haya.
Agrovet. So tunashukuru sana kwa ile kazi mnafanya. Kuna Paul Mwangi katika Poultry Feeds, kuna Wesonga Crescent, kuna Mountain, karibu sana Mountain Brand.
Karekta yake ni kuzaa mapimu. Ikizaa safari ya kwanza, ya pili, ujue
Uko nazo ile tamu.
Niko nayo moja tu.
Kwa hivyo
Inatoa lita ngapi? Maziwa kama vile ilianza kuzaa ya kwanza ilitoa lita 2.5.
Sasa uli nako kama kalima kidogo. Okusianga nonyola hata wabonoko yani wamilie. Wabone sasa nenda kata 100. Ani muli nende bahati, serikali ya musima ita. Sawa sawa.
Karibu sana. Hizo ni pikipiki zinao na wale maofisa wanaofanya kazi nyanjani.
Karibu sana. Okay, asante sana.
Sasa hizi ni motorcycles zimenunuliwa na project ya KELCO, na hawa officers wenye mumeona ambao wamepanda juu ya hizi pikipiki ni wametoka kwa project areas. Wametoka Kaptama, iko mwenye ametoka Naitiri Kabiyefwe, na tuko na yule ametoka Musikoma na Bukembe East. Makofi kwao. Haya, fuata. Aha, fuata, fuata, fuata. Basi, basi ndio hao. Makofi kwao. Makofi kwao. Makofi kwao, asanteni sana.
Karibu. Asante.
Sema uliye mtakatifu, tunakutukuza na hata adhuhuri ya leo kwa neema yako. Tazama Mfalme, umetupa kibali na hata mchana wa leo tumeweza kusafirisha waziri wetu, amefika mahali hapa kwa ajili ya kujifunza Bwana. Ewe nasi wakulima tuliokusanyika hapa tuko mikononi mwako, tukidai uwepo wako kazidi kuwa pamoja nasi. Tufikapo tamati, Mungu wetu, tutalitukuza jina lako. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru.
Asante.
Nimesimama hapa kwa niaba ya principal wa ATC ambaye amekumbwa na shughuli zingine mbalimbali, ila ninachukua hii nafasi kuwakaribisha kusherehekea siku ya hii ya kilimo pamoja. Mjisikie mko nyumbani, na nafikiri mengine yote yatakayokuja baadaye tutajadiliana. Asanteni sana.
Jambo, wakati tumekuwa tunazunguka na mkuwe na furaha sana kwa sababu leo tuko na waziri wetu. Mambo inaendelea sawa sawa. Nataka kuchukua hiyo fursa kukaribisha wale tunaofanya nao kazi, government officers. Ningependa muje hapa mjijulishe, alafu tuendelee from there. Karibuni. Nitapea KELCOP coordinator. Nitapea director ndio niongoze hapo director. Asante sana.
Waziri wetu, Chief Officer, Directors, staff, wakulima, exhibitors, na farmers ambao wamekuja siku ya leo, hamjambo? Hamjambo tena. Leo ni siku ambayo inaitwa Investors Forum, ambapo tunaita watu wote ambao wanafanya kazi kuhusu kuku, mbuzi, kondoo na nyuki. Umefurahi kuwa hapa? Na tuko na mradi wa KELCOP ambao uko tayari kupitia kwa Ministry ya Livestock ku promote the four value chains, yaani mbuzi, kondoo, kuku na nyuki. Na bila kumaliza wakati, ninataka kusema kwamba kuna staff hapa ambao wako kwa ministry na wako kwa mradi wa KELCOP. Mimi naitwa Mary Situma, mimi ni director wa Livestock Production Bungoma County. Nawakaribisha wote, muko tayari kufanya kazi na project ya KELCOP? Asanteni.
Waziri wetu, Chief Officer na directors wenzangu, investors wetu na wakulima. Kwa majina naitwa Rose Kisa, nasimamia mradi huu wa KELCOP katika hii Bungoma, na huu mradi uko katika Naitiri Kabuyefwe Tongaren, Kaptama Mount Elgon, Musikoma and Bukembe East, Kanduyi Sub County. So nawakaribisha wote tufanye kazi kwa pamoja na management team.
Yenye ni mimi, alafu mwenzangu atajiintroduce na wengine wenye wako hapo kwa CPMCU. Karibu.
Asante. Our chief guest, Daktari Fedha, our chief officer, all protocol observed. Na wakulima hamujambo? Hamujambo tena. Naitwa Benjamin Khaemba, niko katika mradi huu wa KELCOP kama monitoring and evaluation officer, na nataka kualika wakulima kwamba tunapoanza huu mradi tumeona ni vyema mara ya kwanza tuweze kuwa na huu mkutano wa investors so that we invite you so that tuende pamoja katika safari hii ambayo
Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. When you are not happy? Are you happy? Yes. Kwa majina ni Wekesa Mili. I'm the supply chain management officer of the project.
Thank you very much. Hao ni wakubwa wamepata dakika ya kuongea. Mimi naitwa sub county kama KELCOP coordinator.
Soita Msundi, KELCOP coordinator Tongaren Sub County.
David Bosita, coordinator Musikoma Ward.
Maureen Simiyu, coordinator Bukembe East.
Dennis Wanyonyi, coordinator Naitiri KBF Ward.
Leah Cho, Skalpo Mount Elgon.
Alice Musonda, Livestock Officer, Bukembe West.
Hamjambo. Kwa majina ni Maserembe Nyongesa, nikiwa nasimamia mifugo katika jimbo ndogo la Tongaren.
Moiben Emma, Kanduyi Sub-County.
Kelvin Wanjala, Sub-County Coordinator, Kanduyi.
Joachim Simiyu Mari, Livestock Officer and the KELCOP Ward Officer, Kaptama.
Kwa hivyo staff mnaweza kaa chini ili ni introduce directors ama the other staff, county staff, please come and introduce yourself first.
For example, Tongaren.
Celestine Aliaka, Sub-County Veterinary Officer, Kanduyi.
David Biketi, Livestock Officer at the Director's Office.
Asante sana. Wale wamebaki ni directors na project coordinators.
Mgeni wetu wa siku ya leo ambaye ni waziri wa kilimo na ufugaji, Madam Dr. Fedha, na wakulima wote na washikadau na wasalimu, hamjambo. Mimi naitwa Joel Beka, nikiwa nafanya kazi kwa ofisi ya Chief Officer.
Mgeni wetu heshima ambaye ni waziri wa agriculture ambaye pia is CS County, naitwa Frederick Makoha, niko director of youth na pia member of county project management team.
Bwana asifiwe. Mulembe. Naitwa Johnson Makanda Chuma, fanya SDSP. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Our guests today, chief guest, all protocols observed. Hamjambo. Mimi naitwa Wechabe Wanyonyi Vincent, Project Coordinator, Agriculture Sector Support Development Program, Bungoma.
Our chief guest, all protocol observed. My name is Samson Limo, Manager Kenya Dairy Board. Sisi tuko hapa ili kuhakikisha ubora wa maziwa ambayo inaproduciwa na wakulima. So we work closely with the project just to ensure the safety of the milk that is marketed after it has been produced from the farms. Thank you.
Our chief guest, Dr. Monica Juma, CS, all protocols observed. Good afternoon. My name is Dr. Jairus Wangawasike, in charge of veterinary services, member of CPTT.
Thank you. Asante sana. Nafikiri MC.
Nafanya na Agricultural Sector Development Support Program. Asante sana, Madam Director, for that introduction. Nataka wakulima wale katika areas tunafanya kazi, nataka tu mtapunga mkono penye mpo, guest of honor ajue mpo, alafu nimeanza, so tufanye haraka. Wakulima wale wanatoka Nakasima, penye mko please, Nakasima, just wave, mmeona pale kwa tent. Asante sana. Kuna wale wanatoka Bukonana, Bukoholo, eh? Bukonona, sawa sawa. Wako wapi? Ndio wale huko, ule jamaa alikuwa na nimemwona pale. Asanteni sana. Nimesema investors, Equity, KCB, any other investor that you are. Nakualika hapo nikimaliza na introduce, alafu tunaenda moja kwa moja. Kuna wale wanatoka Musikoma, wale wa Musikoma ndio wale pale kwa tent. Asante sana. Thank you very much. Na wale wa Kapcheko, Mount Elgon. Ya, ndio wale pale, asante sana. Asante sana kwa ile kipindi. I'm going to the investors wale wako within. Equity niliwaona. Any other investor mwenye uko, the guest of honor is here. Usiseme siku kuintroduce. Thank you very much. Unasema jina na unatueleza vile tutashirikiana nanyi. Thank you.
Asante sana. Inaitwa Collins Wanyonyi, Food and Agriculture Equity Bank, Bungoma. Tunawakaribisha siku ya leo. Tunasema asante sana kujiunga na nyinyi. Tunafanya kazi na wakulima sana, na kwa pamoja tutashirikiana kwa mambo ya financial literacy. Tuna train wakulima mambo ya financial literacy, na pia tuko na products ambazo ziko tailored for farmers. Tuko na agricultural loans and all other activities. Leo tuko hapa, ukiwa uko na swali tutashirikiana kwa pamoja. Niko na mwenzangu pia atawasalimia.
Habari zenyu wakulima. Kwa majina naitwa Michael Anjia Masaba, Enterprise Development Officer, Department ya Food and Agriculture. Asanteni sana.
Habari zenu wakulima. Kwa majina naitwa Peter Songo kutoka Cooperative Bank. Tumefurahi kukuja hapa mahali kwa wakulima. Niko na mwenzangu ataongea mengi kuhusu Kopa. Barikiwe sana.
Mgeni wa heshima, Dr. Monica Fedha, wageni wote waalikwa, habari zenu. Kwa majina naitwa Triza Ochieng, nafanya pale Cooperative Bank. Mimi na mwenzangu tunashughulika na wafanyi biashara wakulima ambao wako katika sekta ya agribusiness. Tuko na products tofauti inayofaa wale watu ambayo wako katika ukulima. Ukiwa na swali tafadhali usisite, tembea karibu nasi ili tuweze kukueleza zaidi. Asante.
Mgeni mheshimiwa, wageni wote waalikwa, wakulima na marafiki na wasalimu, hamjambo. Kwa jina naitwa Martin Wafula Huteka, nafanya kazi na Banki Kuu la Kenya National Bank. Tuko hapa tumefurahia wakulima, kazi yenu ambayo mnafanya ni bora, na nyinyi kuendelea hiyo kazi ndio sababu muona kama sisi investors tuko mbele yenu. Hamwezi mkafanya hiyo kazi ikaendelea peke yenu, mpaka sisi tuwawekee pesa, tuwape, tuwafunze jinsi ya kutumia hiyo pesa ili ukulima ikuwe faida na ikuwe ni biashara. Tunasema asanti kwa kuja kwenu madam, tunasema asanti kwa kuja kwako. Asanteni.
Hamjambo wakulima. Kwa majina naitwa Kennedy Wafula, Enterprise Manager na Director kwa Shifa Enterprises. Sisi ndio wenye tunasukuma mradi wa Chwele Slaughterhouse, na kwa niaba ya Shifa tunasema kwamba tunataka kushirikiana na nyinyi, na pia tuna furaha sana kwa Chief Guest Dr. Monica na Madam Director Situma kwa kutualika katika huu mkutano. Sisi ndio off takers. Kitu ya kwanza ni soko.
Bila soko, mkulima yote hawezi kuwa na nafasi ya kuweza kukuza au kuwa na motisha kwa ukulima. Na nafurahi kwamba pia sisi tunashirikiana na financial institutions ili tuweze kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kupata mikopo ili waweze kuweka kuku ili tupate kuku wa kutosha Chwele. Kilimo ya kuku ni kilimo kimepatiwa changamoto sana na pia ni maarufu katika ukulima wowote. Na kila nchi unaenda utapata kwamba kuku wamekipatia kiwango cha juu sana katika ukulima, kwa sababu ule muda wa kufuga kuku na ule muda mapato yanakuja. Kwa hivyo mimi napenda kushirikiana na county government na nashukuru sana kwa kutupatia huo mradi ili tuweze kuwa off-takers, kupatia soko wakulima. Asante sana.
Somwela Adala. Mimi ni National Chairman wa Saanen Society of Kenya na pia mimi ni Technical Officer wa Dairy Goat Association of Kenya. So niko hapa mara mbili. Kwa hivyo in short, sisi ni mama na baba wa mbuzi. All those goats you have, sisi ndio tunasimamia hizo mbuzi. Na katika huu mradi sisi kama breeders wa dairy goats in this country, we are the trainers. We are the trainers, recognized trainers in that entire value chain ya dairy goat breeders. Two, sisi ndio tuna facilitate access to breeding stock. Hizo mbuzi ambazo mtakuwa mkitafuta as farmers, maybe none other than sisi tutakuwa tukishirikiana so that muweze kupata zile mbuzi za maziwa za hali ya juu. And then number three, we are also very keen on issues of recording. So long as tunaendelea kutafuta ama kununua mbuzi ambazo hazina records za zile zinatakikana, is like tunarudisha nyuma. Hatuwezi kufanya biashara bila uwekaji wa rekodi. So we are very keen on those issues. Then of course, lastly, we shall engage, we shall network with the county in all other issues of breeding, issues of semen. Right now tuko na mbegu ya semen. So those farmers that would want to do AI, maybe we shall have a dialogue with the Bungoma County government so that those people who are at such advanced stage in breeding can also access the AI services. Asanteni sana.
Hamjambo wote wakulima. Kwa jina naitwa Sami Hama, agronomist, Bungoma Chemist. Okay. Our mandate is to make sure that farmers access vaccine at the right time, antibiotics and feeds, so that the chain of this project at least can continue. We also offer consultation services on desk concerning either animal health ama crop nutrition.
By the guest of honor, mimi naitwa Musa Ngao. Sisi tunapeana mawaidha as a consultant farm ya upande wa mifugo, iwe ni kuku, iwe ni mbuzi, hiyo kilimo kwa jumla. As a consultant registered farm, we provide technical knowledge. Also, we can link you to any sector, including the financial institutions, kama ya dairy goats hiyo, financial institutions, na tunapatikana hapa Bungoma with the contacts. When you request for it, we provide. Kwa maana we provide knowledge which is required by the technical arm. We supplement the agriculture sector, the livestock sector kwa mafundisho ya kilimo biashara.
Mgeni wa heshima, Wizara ya Kilimo kwa Bungoma County na wakulima wote, hamjambo. Kwa majina naitwa James Serem, mimi ndio manager Uzima Chicken hapa Bungoma County. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa KELCOP kwa kuandaa hii fursa ili tuweze kukutana na wakulima ili tuweze kuwaeleza yale ambayo tuko nayo.
Sisi Uzima Chicken tunahusika na kilimo ya kuku ambaye inaitwa Sasso Improved Kienyeji, ambaye ni nzuri sana kwa wakulima humu. Kuku wetu wa Sasso ni mzuri kwa sababu anaweza kuhimili magonjwa na pia ako na manufaa mengi. Kuku huyu wa Sasso anakuwa kwa haraka. Kwa kiwango cha miezi 3 jogoo amefika katika uzani wa kilo 3 ama chini ya kilo 3 ambaye ni 2.8 kgs. Kifaranga inaweza kufika mwezi moja, inaweza kuanza kuscavenge, kutafuta chakula mwenyewe, ambayo inaweza kusaidia mkulima kwa ile gharama ya kuweza kugharamika kununua chakula. Pia huyu kuku tukiweza kufuga kwa ajili ya mayai, huyu kuku anatupatia mayai kama vile 240 kwa mwaka. Yule mkulima ambaye angependa kuinvest kwa poultry ya mayai ya kienyeji, huyu kuku wa Sasso anaweza kumsaidia kabisa. Pia kwa wale ambao wangefuga kuku za kienyeji kwa ajili ya nyama, huyu kuku wa Sasso ni mzuri sana. Nyama yake ni sawa tu na yule wa kienyeji wa kawaida. Tunaweza kukula hizi meshere zetu. Mayai pia ni nzuri kwa sababu ni ile pia ya kienyeji, ambapo tukikula inatupatia madini yale ambayo tunahitaji katika mwili zetu. Sisi kama Uzima Chicken tuna mengi ambayo tunaweza kufanya kwa wakulima. Tunafanya kuwasaidia wakulima kuwalea katika kitengo cha poultry ili waweze kuwafikia lengo lao. Sisi kama kampuni Uzima Chicken tumekuja Kenya mwaka jana. Hii sasa ni mwaka wa kwanza hapa Kenya, na tunashukuru kwa sababu tumeweza kuwafikia zaidi ya wakulima 1000. Pia kuku wetu hapa Bungoma tumeweza kupata mayai tayari. Hapo katika kibanda chetu pale tumeweza kuwa na mayai na kuku wale pia. Ungetutembelea pale uweze kupata wale kuku ambao wamemaliza ile chanjo. Sisi tunaweza kuchanja kuku zetu katika hatchery na kusupply kwa mkulima, na baada ya pale mkulima atafanya ile chanjo ya mwisho ambayo ni Fowlpox na kuboost Newcastle. After that within 3 weeks mkulima anaweza kudispose kwa wale wakulima wadogo. Ningependa tu kuwarai wakulima wale wa kuku kwamba tukikumbatia mradi kama huu wa kuku, tunajua kwamba tunahitaji kuku kuzalisha mayai na pia tunahitaji kuku kwa sababu ya nyama. So tukifanya pamoja tunapata kwamba tukipata F1 kutoka Uzima Chicken tutaweza kutimiza lengo letu ya ufugaji wa kuku. Ile machua, tembelee kibanda yetu pale. Asanteni.
Hamjambo wakulima. Kwa majina naitwa Christopher Onyango. Onyango anatoka Bidco Africa. Sisi ni watengenezaji wa chakula. Najua Bidco inajulikana kwa mafuta, lakini tunatengeneza chakula ya wanyama. Wale wakulima wa ng'ombe, dairy, wakulima wa kuku, wakulima wa nguruwe, wa mbuzi. Nimesikia jamaa anataja kuna mbuzi ya maziwa na Lulingo Agrovet. Ukifika hapo utapata chakula ya Bidco. Swali lolote unaweza kuwa nayo, please uliza hapo, watatufikia na tutakufikia. Hii timu yote iko hapa kwa niaba ya mkulima. Leo tunataka kufanya ukulima bora, si bora ukulima. Nimepitia hapa kwa barabara nikakuta ng'ombe zimewekwa zina hustle tu, so una hustle na ng'ombe pia ina hustle. Leo hii mambo imeenda digital, so tunafanya mambo kisasa tuweze kuimprove ukulima wetu na tutapata faida. Asante.
Na wakulima wote hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Benjamin Cheptei, Technical Officer Mountain Berean. Sisi tunafanya kazi pamoja na wakulima wa nyuki ili tuweze kupata asali ambayo tunauza locally na international. Pia tunapeana services zile za extension, harvesting, processing, packaging na pia sisi ndio soko ya asali. Asanteni.
Wakulima wote hamjambo. Majina ni Mildred Lugongo, nafanya na kampuni ya Kenya Seed. Niko na mwenzangu pale anaitwa Job Wanyonyi, na ukitaka kutupata tuko hapa Hapa Bungoma Cereal Board ndani, ukitaka mbegu mahindi, kuna short variety, long variety ambazo nitataja kwa haraka. Kuna 513, DH04, 516 na kuna mbegu zingine za ng'ombe inaitwa Bomarot, Desmodium na Lucerne na vingine vingi. Kama unataka habari zaidi utakuja pale Cereal Board. Asanteni.
Asante sana our guest of honor, the investors, thank you. Na nawashukuru sana. Mtu aliniambia mbona wote mmesimama. We wanted people to know you. So kesho ukiona mtu anakushika mgongo, it is because of today's event. Thank you very much. Asante sana. Nataka kufanya hii kazi yangu ikuwe rahisi.
Okay, asante sana mgeni wetu wa heshima ambaye is our CS and also CEC for Agriculture, Livestock, who have organized this function, the various stakeholders who are here and have made a presentation, na wakulima wote hamjambo. Hamjambo tena. Nitakuwa kwa ufupi sana kabla sijanena, nitaita mwenzangu ambao tumeandamana naye aseme tu jina kwa haraka, alafu niseme tu neno moja, alafu tunamaliza. Tumeona hali ya anga imebadilika na ni nzuri.
Our guest of honor, Madam CS, my name is Susan Gera, County Extension and Training Officer, CDS Office. Thank you.
Okay, asante, our guest. Mi naitwa Frederick Wotia, County Director of Agriculture and also Acting Chief Officer for Agriculture, Irrigation, Livestock and Fisheries. Yangu itakuwa tu maneno mawili. One, we appreciate this function kwa maana it is at the right time when the program has started, and I know the program is to continue up to 2027, and this one is acting as an opening forum where it is bringing all the potential investors and also the farmers who are going to venture in the various value chains under KELCOP. So this forum is going to provide an opportunity where the farmers are going to get the services. The farmers are also going to get the off-takers. Once they have come up with their value chains and are ready for marketing, they will get opportunity where to sell the products. This is also a forum where the farmers also getting new technologies to increase productivity in the various value chains. So it is timely that this function has come at a time such as this. So with those few remarks, I want just to call upon the various stakeholders, the investors, and the farmers that they continue networking, because this is a forum for networking, knowing who will be doing what in which value chain. So I will encourage that networking and the collaboration should continue even from this day going forward. So otherwise, at this moment, I want to take my only single opportunity to welcome our chief guest, who is other than our CS and also CEC.
Organizers of this event, county government officers, investors na wakulima wote, hamjambo? Hamjambo tena? Mko salama? Naona mmechoka, lakini tuvumilie ili tumalize hii event. Nataka kuwashukuru sana vile mmefika hapa, na more so I want to thank wale wakulima ambao wanafaidika na hii mradi ya KELCOP, na hao wakulima wametoka kwa wards ya Naitiri Kabuyefwe. I think I need to also say kwamba mimi natoka kule Naitiri Kabuyefwe ward. Nimezaliwa na kulelewa huko, hata kusoma primary school nimesoma huko. Sasa nafurahi sana kwa sababu nimeona watu wangu kutoka nyumbani. Pia tuko na wakulima kutoka Bukembe East, Musikoma na Kaptama. Asante sana kwa kufika, kwa kuitikia hii mwito ili tukuje tujifunze mambo mengi about KELCOP. Pia nataka kushukuru investors. I want to thank all of you who have come, especially from the financial institutions. Tuko hapa na Cooperative Bank, tuko na KCB, tuko na Equity, Alafu tuko na pia shirika la KALRO. KALRO ni Kenya Agriculture, Livestock and Research Organization, Kakamega. Mkirudi huko tafadhali, peana salamu zangu kwa Center Director Dr. Munyasi, kwa sababu we are really working hand in hand with the KALRO. Siku ya leo ni muhimu sana kwa sababu wakulima vile mmekuja hapa, ni vizuri mjifunze mambo mengi kwa kutokana na hii KELCOP project. Na tumeorganize hii siku kwa sababu tunataka tujifunze vile tutaanza hii mradi ya KELCOP. Tuko na wale watu tunaita service providers and investors. Na tuko na zile value chains ambazo hii mradi itakuwa ina support. Itakuwa ina support poultry, yani kuku, ita support mbuzi, ita support beekeeping na hata sheep. Na hizi ni zile mifugo ambazo ni rahisi sana kufuga. Tunaweza shindwa kufuga kuku kweli? Hapana, kuku ni rahisi kufuga, na hii kuku inaweza fukuza umaskini, kwa sababu saa hii soko ya kuku iko, huwezi kuwa na kuku yako na ukose mahali ya kuuza. Ukiwa na mbuzi yako huwezi kosa mahali ya kuuza. Na ni kwa nini nasema hivyo? Sisi wote mpaka ni lazima tukule. Na population, tuseme population ya Kenya sasa hivi tuko karibu milioni 50. Watu hawa wote wanataka chakula. Hapa Bungoma kwetu tuko na population almost naelekea milioni 2. Na hii milioni 2 tunahitaji chakula, tunahitaji protein foods na ile yenye tunapata kutoka kwa hii mifugo ambazo tutakuwa tunaweka. Tunataka carbohydrates inatoka kwa mahindi. Na ni vizuri kwamba mwaka huu idara yetu ya agriculture kupitia kwa His Excellency the Governor tuko na ile mpango tunaita Farm Input Support Program. Hii program hata ukitembea huko nje utaona mahindi ni mzuri sana, si ndio? Mwaka huu tutavuna vizuri kwa sababu tulikuwa na ile program tunapatia wakulima free fertilizer na free seed. Pia tulikuwa na program ya national government ambayo tunaita e-subsidy, tulikuwa tunauza fertilizer at 3500. Tunataka kuwapongeza kwa sababu nyinyi wote mlitumia hii mbolea na tutakuwa na mazao mazuri mwaka huu. Mmeona haya yote ambayo mmefunzwa siku ya leo, mutilie maanani, kwa sababu msipotilia maanani hatuwezi kuwa na chakula, hatuwezi fukuza umaskini. Wakulima wenzangu, ukirudi nyumbani jisemezane, kuwa na discussion na other family members, ili mkae mpange jinsi mtazalisha chakula ya kutosha, na mkipata chakula ya kutosha, si mtakuwa na ingine ya kuuza? Na hivyo ndivyo tutafukuza umaskini ili Bungoma yetu hii iende mbele. Kwa sababu mmetuonyesha hii yote, lakini kila najua you are not engaging in farming as a business. Mko nayo pia, mko na hii mawaidha yote, lakini mnazalisha kwa kiwango ya chini. Lakini hao investors vile mmeona watu wa bank, kama unataka kuendeleza mradi yako unaweza enda kwa bank na watakupatia loan kidogo kwa interest kidogo. Mliona hata kama Equity Bank wako na ile department ya food and agriculture. Si umesikia akisema hivyo? Sasa tembelea bank ili mpate mkopo kidogo muendeleze ile project zenu. Alafu maneno ya kuuza hizi mazao yenu, ni vizuri tena mtengeneze cooperatives. Cooperatives are producer organizations, na mkiwa mna market as a group, mtakuwa able ku negotiate prices na mtaweza kupata mapato mazuri kutoka kwa hizo project zenu. Sasa nataka kuwashukuru sana. Mkirudi nyumbani mutilie maanani yale mmesoma siku ya leo, kwa sababu hatujakuja hapa tu kupoteza wakati. Hao watu wote, the investors na hao exhibitors, tumefurahi sana kwa sababu mmekuja na mmetuonyesha what you can do in a small way, lakini tunataka tuwahimize kwamba you have to work so that muweze kupata au to expand your programs. Sasa tumeambiwa kwamba hizo programs zinaweza kukua na kwa manufaa sana, na hii program ya KELCOP Nafikiri ni vizuri niwaelezee what it can do because kama department ya agriculture tuko na project mingi ambazo zinasaidia mkulima na KELCOP is one of them. Tuko na NARIGP ambayo inafaidisha around 21,907 farmers, na sasa tuko na hii KELCOP. Na hii KELCOP iko na majukumu ambayo itakuja kusaidia wakulima wetu. One of them ni kutrain farmers along the four value chains. Nafikiri hiyo yote mmeambiwa, si ndio? Alafu sasa tuko na ile training ya 20 animal health assistants. Kila mwaka tutakuwa tuna train 20 animal health assistants. Na hao animal health assistants ni watoto wetu, sio? Ni mzuri hata hiyo mpige kwa makofi. Alafu tena tutajenga two modern markets. Na hii markets itakuwa sasa, wakati unataka kuuza kuku yako, unataka kuuza mbuzi au iwe kondoo au ng'ombe, unaenda kwa hiyo modern market na unaweza kuuza hiyo mifugo yako. Alafu tena hii KELCOP itasaidia kujenga water pans, mabawa kidogo ya maji, so that hata wakati unataka kupatia mifugo yako maji huwezi kosa maji ya mifugo yako. Alafu tena tutatengeneza ile wanaita breeding centers ya kuzalisha breeding stock ya hizi mifugo zetu. Alafu tena tutakuwa na climate smart production enhancement. Tutahimiza wakulima, ukiwa na ng'ombe tu mbili, tutakuja tukusaidie ujue vile unaweza tengeneza biogas. Na hiyo biogas ni mzuri kwa sababu that is climate smart. Kama huna kuni kwa shamba yako, kwa sababu siku hizi shamba ni ndogo, si ndio? Tunakosa kuni. Sasa kama hatuna kuni, tunaweza tumia biogas. Alafu tena mmeona hapa mmeonyeshwa solar incubators. Incubators ya kuzalisha mayai bila stima au bila makaa, lakini tunatumia jua, that is solar incubators. Alafu tena tumesema tutatengeneza livestock sale yard policy to manage modern sale yards. Tutakuwa na ile mwelekeo au mwelekezo policy ya kuhakikisha kwamba the sale yards are running smoothly. Alafu sasa pengine mtatuuliza kwamba serikali itasaidia nini tena kupitia hii mradi. Tumesema kwamba tutapeana 100 beehives. Sasa zile group zitakuwa zinakuwa na mradi ya beehives, tutapeana 100 of them. Hatuna budget kubwa sana kwa hii mradi ya KELCOP. Tutawasaidia tu kwa njia kidogo kidogo, na ndio sababu tumesema when banking institutions are here, watasaidia nyinyi ili waongeze loan. Feel free muwe na cooperative societies. Kwa cooperative society mnaweza tengeneza sacco ya loaning and credit. Alafu tena mnaweza enda kwa banki ili mpate hizo loans. Alafu kwa kuku, nafikiri wale mmekuwa mkisikiliza His Excellency Governor Lusaka akiongea, tuko na ile mradi tunataka kuanzisha inaitwa Operation Fuga Kuku. Kama kila mtu Bungoma unaweza kuwa tuseme tu unaanza na kuku tano, jogoo moja na tuseme pengine kuku ile mwera nne ambayo inaweza taga mayai. Ikishataga mayai, hizo mayai zitakuwa fertilized kwa sababu iko na jogoo. Ikibrood, unaweza sema kwa mwezi moja kuku inatoa tuseme mayai 21. So kwa mwezi uko na mayai 80. Baada ya siku 21 hivi si utakuwa na vifaranga. Na kama huna hizo kuku, pengine si zile za kulalia mayai, unachukua mayai yako unapeleka kwa the next incubator, kwa sababu tulinunua incubators 45 wakati ya 2016, 2015, 2016, wakati ya administration ya kwanza His Excellency Governor Lusaka. Hizi incubators ziko tu umuhumu, one per ward, 45 of them. Sasa tunataka tuulize ziko wapi ili zianze kusaidia wakulima now that hii mradi ya KELCOP pia ina promote the poultry value chain. So about chicken tutapeana around 4,000 kukus. Hizo ni mingi. Sasa langu ni kuwahimiza kwamba muweke bidii. Serikali inaweza waambia hii maneno yote, lakini ni jukumu letu sisi kufanya bidii ili tufukuze umaskini na tufukuze njaa. Sio ni kweli? Sasa nataka kuwashukuru sana vile mmekuja.
Naona mvua karibu inanyesha, lakini niliambiwa na coordinator kwamba iko kitu kidogo mtakunywa maji ili msitembee mkiwa na njaa. Sasa kwa hayo machache na mengi, nataka kuwashukuru nyinyi wote, asanteni sana.
Thank you very much, madam. Mkiangalia program hatujamaliza. There is another session yenye inatakana kuendelea. Tutaenda kwa huko juu where we are going to have presentations from the panelists, programs na investors. So nataka tu kutangaza ya kwamba the farmers, kuna wakulima wale watano mlikuwa mmealikwa kutoka the project areas. Tunaenda kuwa nao investors, so in case kuna swali ama hata hawakuwapea telephone numbers, tutapeana huko. So hii session ijaisha, na wale wengine wote nao tungependa muendelee kusoma na kununua tukiendelea. Soita.
Hamjambo tena. Nafikiri tuliongea maneno mengi tukianza kusoma na kufika hapa tunaona sasa tushukuru. Kwanza tunachukua hii nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu. Hata nyinyi mkiangalia ameshikilia anga, mvua haijanyesha, ametupatia nafasi, tumeona na tumesoma. Tunashukuru mgeni wetu alipata nafasi. Kama angepata nafasi, sijui nani angesimama kwa mguu wake. Tunashukuru hii institution kwa kutukubali kuja kukua hapa siku yote, tupige kelele, tufanye haya yote, tusome na tufanye mengi yenye tumefanya katika nafasi hii. Na wale wote stakeholders, wale investors wote wenye wamekuja hapa wamefanya siku yetu imefana sana. Kila mmoja wetu atatoka hapa akiwa amefurahi, amesoma kitu. Maafisa wote wa serikali waliokuja katika uwanja tena, tunachukua hii fursa tena kushukuru hao wakulima. Wamejinyima na wameamua kubadilika. KELCOP inasema transforming rural livelihood. Wakulima wameamua hapa mtembee na maneno mawili matatu yenye mtaenda kutekeleza huko nyanjani. Mkisafiri, msafiri salama, na mkifika huko msisahau kuuliza wale watu wenye mlikuwa pamoja nao. Hapo ndipo tutaendelea kujenga ile uhusiano tulikuwa tumeanzisha hapa.
Thank you very much, Soita. The investors wote tutafuata Madam Minister anapo.
And enhance productivity. Remember, we are actually suffering from the climate change effects. So this project is also climate sensitive. The interventions are supposed to go against the climate risks. Then increased use of ICT by scaling up e-extension models. They are going to use the e-extension models, e-finance approaches, and market information. Okay. There is also increased commercialization and profitability. I think during the introduction of our stakeholders, there is Shifa, which took over the Chwele slaughterhouse, and we have not done it well. We have not commercialized the chicken enterprise. And our Waziri is saying that our governor is so passionate. We are to start the Operation Fuga Kuku, because it has been benchmarked by other counties and they are at a certain level. Sasa sisi tumekuwa and regional development. There are matters policy. The program is also going to help us develop policies. Tunakumbuka wale wa zama zile, haungebeba kuku kwa baiskeli ikiangalia chini, you are hurting it. Those policies is like Waziri zilirejea, but the program is going to help us achieve that. Then there is policy to attract the private Stakeholder heavy. We are going to work with all the investors, the stakeholders in those four value chains. The project beneficiaries, strong focus on inclusion of women and youth, marginalized tribes and persons with disabilities. That is their focus. To direct beneficiaries, we have our 84, 41 households. That is the goal for the 10 project counties. And their targeting is 54% should be women, 30% will be youth beneficiaries, 5% of beneficiaries will be from vulnerable groups, marginalized tribes, like we are having a section of the IDs in Mount Elgon. They are our target group. Persons living with the HIV and all that. Okay. In addition, nutrition intervention will include 30% of the total households. The project is nutrition sensitive. We want to actually have people taking what is required per person. The primary target group will comprise of very vulnerable, ultra poor, mostly women-headed households, pastoralists, that is for Marsabit, Samburu, and agro-pastoralist households, then commercially oriented pastoralists and agro-pastoralist households, then young women and men involved in production of the entrepreneurial activity at critical points in the value chain. They are going to do group targeting, but they are also going to uplift the youths, both women and men, so that they kickstart them and put them at a level where they can earn income. Okay. The project will also engage with the value chain drivers such as farmers who have the resources to function as breeders of livestock. That is why today we are having this function. If we saw there were farmers with the value chains there, to get the chicken, the goats, the sheep. So some of them are going to be mentored to be livestock breeders for those value transporters and private agro-input suppliers. Wale wote tumekuwa nao hapo chini. So expected project outcomes, what do we expect? Enhance poor rural people's production capacity. Tumeona ni kuku moja mbili, we want to uplift so that we commercialize. That is why it is called Kenya Livestock Commercialization. We are heading towards commercialization. Then the second outcome, strengthen the environmental sustainability and climate resilience of poor rural people's economic activities. We go to Mount Elgon, if you had a chance of being there. The forest is being depleted. We have attacked our riparian land, and that is where we are having soil erosion and all that. So it's going to look at all that. Remember, NARIC is doing a SLM, so we are also going to have such interventions to make sure they are climate resilient and we also protect our environment. The third outcome, enhance poor rural people's benefit from market participation. The program is going to upgrade 2 livestock markets strategically, one at Kamukuywa. Remember, our target wards are Kaptama and Naitiri, Kabiyefwe, Tongaren. So those farmers meet at Kamukuywa market. Then with the Lower Bungoma, we have Musikoma and Bukembe East. So they will upgrade the market at Musikoma. So the markets will conform to the KEBS standards. Sio ile mnanda yetu mnaona hiyo ya kawaida, kuwe na mahali wanaweza weka kuku wakiuza, kuwe na hotel, kuwe na financial institutions kama kuna Equity Bank, cooperative and all that.
Now the project will have three interrelated components. Component one will target the production level. Those are the farmers. The second one will support participation of smallholder in the value chain. Then the third component, that is coordination. Hiyo ni maneno ya logistics. Yeah. So the first component is climate smart production enhancement for small stock. As the farmers produce, they have to make sure they are protecting the environment, and they are also producing basing on the climatic changes, like what we are having now, changes in the climate. Wakati miaka zile za zamani kungekuwa sana na mvua wakati wa mwezi wa sita, si namna hiyo, lakini saa hizi hakuna. As we produce, we'll see ways and means of surviving. We have had our stakeholders there giving us wame showcase maneno ya farms and all that, so that tusilie maneno ya production, tuende tutumie mafarms kufanya hiyo. So hii there will be productivity and profitability and well-being through the offering of training in girls, that is gender action learning system. This is where farmers will do their visions. Unaandika what you want to do if you are a goats farmer.
So look at the volumes. Number 7, certify the market for indigenous chicken meat, undertake branding, establish processing units, abattoirs. Silver is one of them in Chwele. But we are also looking at the operations and where the source of the birds. So tuko tu hapa, hakuna kuku ya kutosha. Nasema Chwele Slaughterhouse ni yetu. Yenu inafanya nini? Kuku iko wapi? Inatoka Uganda, inatoka DRC, inatoka Elgeyo Marakwet. Then we are establishing what? Establish aggregation centers and establish also chicken butcheries. How many butcheries those who come from town Bungoma? Do you know any chicken butchery in Bungoma? Iko wapi? Yeah, Shifa, lakini in the supermarkets, that is also a section. Transport, I think Madam talked about regulations for transporting, but we are saying strengthen the existing regulations and enforce through surveillance, enforcement of animal welfare policies and regulations, capacity building value chains and actors in animal welfare, and then investment in specialized carrier. So in the bank side, those carriers, we need them, and we can only have them by maybe somebody specialized in train to make those carriers for poultry, and we shall need also the welding machine. So somewhere along the way, somebody will need that welding, somebody will need the material to provide those specialized equipment for transport. Trade note, we are looking at the investment in value addition. That's key. And then we are looking at operational existing processing units and the PPP arrangement. And then we are looking at the branding of chicken products for customer satisfaction. And on the other part, utilization of existing loan facilities. I think, how many of you have me? I have two lines. Moja ya M ya inaitwa nini? Moja ni ya Fuliza na ingine ile ya kawaida. So for you who are lucky without the two lines, you are lucky. Those are some of the loans. But these banks are having the loans, which might be, I don't know whether they are lower or higher, but we want the loans. I think those cooperative officers said they have that part. Equity, they also talked about the Ukulima loans. So let us get into that and increase our investment. Then last but not least is the processing, which we are saying existing indigenous chicken cooperative societies. In ASDSP 1, we formed 13 cooperative societies. When we selected kidogo, NARIGP took over and funded them, and they are up and running. And if you want to get any good price for your products, then you must be in a cooperative. That's how you have what you call a CBA, Collective Bargaining Agreement. Then we are saying the training must be done. The only problem from the period we have been here is the management of cooperatives. I don't know whether it's the officers or the members themselves or politics or whatever, but that is the way to go. And so there's also promotion of adoption of e-commerce.
You put on the digital platform what products you have and in what quantities and how they can be accessed. So I think that's where I will stop as far as the policy direction in the county we wish to take. Thank you so much.
Thank you very much. Najua tu moja moja. Thank you, Shiva. I know he's coming. Na yeye atahana slide.
Slide. Maybe that shows how disorganized we are in Chwele. But I'll give you the reasons. Asante Waziri, Madam Director, for inviting me, giving the invitation. I think I'll dwell on maybe four items. Maybe introducing ourselves, maybe also saying the relationship between us and the county government, maybe the challenges, the benefits, the objectives of us being in Chwele. So I'll start with the introduction part. We are in Chwele through a lease agreement with the county government. Chwele does not belong to the investor himself. The infrastructure belongs to the county government. That's what I'll be able to tell the members. Maybe you're not aware. We have objectives. Of course, the obligations from the county government and objectives from Shifa. Now, the main objective for us being in Chwele was to create employment, if you look at our lease. Of course, to eradicate poverty, to make Chwele visible and Bungoma visible as a poultry hub. Of course, to make, I mean, to create access to the market and also access to finance to the farmers. Maybe the last one, maybe we were supposed to, of course, to create revenue to the county government. Our engagement with the county government, we were supposed also to generate direct revenue and indirect revenue. Maybe the other issue I can maybe talk about is Chwele itself, the factory. The factory has a capacity of 4,000 birds per shift of 8 hours. So if we can have two shifts in Chwele, we're able to process about 8,000 birds. Then the other issue about the factory also, it's semi-automatic. We're able to also employ some people, providing employment because of the other areas that we cannot, we don't depend on the machines. Then the other issue also about Chwele is that we are using high levels of energy. We depend on the grid. And this is very important to you farmers, especially poultry farmers. Because starting with the incubators, from the brooding side up to processing, we have a very serious problem of power. So those are the issues that we have in Chwele. We've been able to be in operation from last year, April. The factory was handed over to us in April. I remember it was in April. Today in the morning, Eric was trying to ask me that, Ken, I wanted some information from you. I wanted to know the projections, the data of how much you produce. Eric is very sad, but I'll come to that and give you the reasons. The other issue I'm going to touch on is the market in Chwele. But when we arrived in Chwele, after the factory was handed over to us, we were forced to go backward because there were no birds to produce. You can imagine a capacity of about 4,000 in one shift. We have never achieved even 2,000 per shift. So I can say, I will not mention about the expertise, the reasons, of course the solutions, because here we have experts and I've been attending to what has been presented right from the ministry. The county government is well equipped in research, in extension services, and also in the organization. Then we have KELCOP also that we come up with other projects. So we have also partners that we're dealing with. I say county government is one of our partners. The financial side, we have but the banks also as one of our partners. Then we have donors also on board as one of our partners. Then those who are doing research on behalf of the farmers. Now, the other issue I'll talk about is the benefit. What are we supposed to achieve, even to the farmers, even to the investor himself? Of course, the employment should have come in. Then the other issue, of course, to increase our economic income, of course. Then the other one, also, we are supposed to transfer skill. By meeting stakeholders, having many stakeholders meeting, we were able to transfer information to the farmers so that they're able to do what? To be able to rear poultry. The way my brother has just explained. Tunasema wewe ni mkulima, you're producing, but you don't even know your cost. So that has been a problem also. So those are the benefits that we've tried to do that. Then the challenges. We've had a problem. In Chwele, as off-takers, we have never even taken on. We can't move because we don't have birds. We can't run capacity. We've tried to roll our programs, I mean our programs, but we are forced to go back. We have to go back to production. We realize that we need you people. All the stakeholders in this meeting, we are supposed to have met you people, shared meetings with you, shared the passion, And of course, working together to see that Chwele, our farmers have enough birds to be able to run the factory in Chwele. So the other issue is the challenges I mentioned about us being in Chwele and also maybe other farmers also having the same problem, is high cost of feed. I will say we may have other reasons why we cannot be able to produce to the optimum level of the capacity of the factory. But that is not the reason. The reason is the high cost of feed.
What Coordinator Vincent Wanyonyi Wechabe presented. Si hata amesema maneno mzuri sana. That is what we should now actually emphasize, the issue of poultry. Yeah, Mr. Wechabe has been in the service for so, so many years, just like me. When we were in extension before we went into management, and we had new districts. When I was the first district agriculture officer, Kisumu West in Kisumu County, he was also a DLPO. So we actually met. Sisi tunatoka Bungoma, but we went to start a new district called Kisumu West. Alikuwa DLPO, mimi nilikuwa DAO. Very powerful people. Although now after some time here akaenda special program, akakuja akakuwa Bungoma. I've remained in Kisumu County ever since 2007. Although nilikuja nikawa chief officer, nikarudi, now I am back again. What am I saying? We have to actualize governor's vision of Operation Fuga Kuku. I have just told the director, Mary, in a week's time we have to have a concept on how to the implementation framework of Operation Fuga Kuku. Mr. Wechabe has told us the different nodes of the value chain at production, maybe at, let's say, marketing, transportation, consumption, all those issues that are affecting the poultry value chain. And there are things we can actually address so that our people can have poultry, and through poultry, we shall revolutionize Bungoma County. When I go out to meetings, I always tell people that if you want the best chicken, come to Bungoma. One, we have the Chwele Slaughterhouse. Chwele Slaughterhouse. Secondly, it is up to us to develop market, because when we are talking about productivity, once the productivity increases, mkulima atakuuliza niuze wapi kuku, si ndio? Yes. So you actually brought it out how we can be able to ensure that we have this indigenous chicken being developed. We are thinking about a concept where we need to have an eatery where people are just cooking chicken only. Naona hiyo maneno? Yes, so we have thought about that concept. I've already talked to the Waziri Lands. We actually have seen some land along the highway. Unaonanga hii, this place called Kikopey. Kikopey, people go to eat ugali and meat. We can have a place where we are eating chicken and ugali. Yeah, that is one way of encouraging productivity so that our people can produce the chicken, knowing very well that there is ready market. So if we can have that concept ready, maybe in a week's time. I've even directed the coordinator of KELCOP to ensure that we come up with a WhatsApp of all of us. We have to put our heads together because I do not have monopoly of information. We have to share ideas, like now the issues which you have brought up. Yeah, we are not able to respond now, but we can respond in a forum where we put our heads together and actualize the Operation Fuga Kuku. Because 5 kukus, 1 jogoo na mwera nne. And then we are like now this Dr. Wanga is here, he ensures hizi kuku hazikufi. Do you know, people will just be rich in a very short time. Yeah, so this is an idea which we really have to run away with. We should not renege on it. So ensure so that we have our farmers having a lot of the chicken. It is so sad that now Kakamega are having so much chicken. They are the ones who are coming to sell their chicken in Chwele. Na sisi ujue tumelala. Tumelala because we are the ones who are the vision bearers. We are supposed to guide our farmers. Ujue hawajui. Yeah, hawajui, but if we go out and teach them, we shall have another forum maybe in every sub-county Where we are just talking about chicken, the solar incubators, those innovations that we have seen. So this is the beginning point. Yeah, let it not just be like it is a talking show. We just have to talk and act. Ndio. Yeah, this is serious because you see, Bungoma is vibrant. It is vibrant, but go to the villages, there is a lot of misery. I live in the village, there is misery. There is misery, yet population is growing. Every year, 40,000 people are born in Bungoma. Tutafanyaje if we do not create wealth, if we don't create employment, if we do not produce food? Naona hiyo maneno ni ngumu sana. Yeah, and it is us people who have ideas to help our farmers, and this is the beginning point. So let us work with passion. Let us, and I'm really liking the fact that our investors are here, like, okay, the banks. If we are able to train our farmers, we shall link them to financial institutions. Mtu anapewa pesa kidogo, anaanzisha the poultry. So we want to come up with a framework of supporting these people so that wanatoa kidogo, government or other stakeholders also give them a boost. The good thing is, in every ward, every MCA is allocated now 24 million. I am already talking to them. If they can put 2 million aside for dairy animals, that is enough for 20 cows. Do you know every year we shall have almost around 1,000 animals? Hiyo ni mingi. Yeah, we have the whatever, the milk processing plant in Webuye. We don't have milk. So if each MCA can put 2 million on dairy, that is how many millions in a year? We have 45 wards, 2 million per ward, 90 for poultry. Then we also tell them they put 2 million on, okay, 2 million on dairy, 2 million on, yes, so that we are, sasa wachia hapo, si ndio? Yes, thank you very much for coming. We shall continue with this conversation. Asanteni sana.
Haya, hiyo tusikue sasa. Tusikue kabisa kabisa, iko moto. Moja, mbili. Thank you.
Have this chance to say thank you all of us for coming. I'm highly honored to work with a wonderful team. Thank you very much, our chief guest. On behalf of IFAD, who are our main donors, the CPCU in Nakuru, the CPLU in Bungoma, the staff, and everybody that we participated together, I want to say asanteni sana. All the investors, I know time that you have given us to share, to interact, it has been so precious. Thank you very much, and God is going to bless you abundantly. Finally, KELCOP supports a chicken value chain. Everybody is going to get a piece of chicken. Thank you very much. God bless you as you go home. Thank you very much.
Tuombe.
Wetu tumeweza kupata maarifa na yale ambayo ulistahili tuyajue Bwana. Tunasema ni asante tunapofika kikomo Jehova. Tunapoelekea katika manyumba zetu, mahali ambapo tulitoka nyumbani, tunakuomba Mungu wetu, kwa maana uliahidi kwamba utatuma malaika wako watuchukue katika mikono zao. Tunapoelekea Mfalme, njiani ukaweze kutulinda. Tutakapofika salama, tutalitukuza jina lako. Waziri wetu tunakabidhi mikononi mwako Bwana. Yale tumeweza kuyanena, Mungu unapompa hekima na maarifa ataweza kutusaidia ili tukaweze kuyatimiza Bwana. Tunakuomba Mungu wetu kazidi kumtawala. Tazama kuna chakula kimeandaliwa pia, Mungu wa rehema, naomba ukaweze kukitakaza tunapokitumia kiwe cha manufaa katika miili zetu. Na ni kwa pendo la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Kuna fomu.